Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Ayubu Lyanga hapa. Umetamatika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Wanaondoka na alama tatu nyingine, wanaongezea pale ambapo walishia ndani ya msimamo wa ligi kuu. Ayubu, mambo vipi?
Kwa hiyo kwema.
Kwema. Mbona kama umechoka sana?
Mechi si unaona ilikuwa ngumu.
Au kazini kulikuwa na kazi leo?
Kazini kulikuwa na kazi.
Kweli? Nani kakuchosha ndugu yangu?
Timu nzima JKT kwa sababu tulikuwa tunapambana ili kuweza kupata matokeo.
Ulikuwa na mchezo mgumu sana kwa upande wako?
Hamna, mchezo ulikuwa mgumu ila kila timu ilikuwa imejiandaa. Kwa sababu hii ni kama dabi.
Maandalizi yao kwa upande wao, namna ambavyo wamewapa changamoto kwako umeionaje?
Wako vizuri, wana timu nzuri na wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo na sisi maandalizi yetu tumepambana, tumejitahidi, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu ndio maana tukapata hicho kidogo.
Lakini mlitarajia namna mchezo utatamatika hivi kwa upande wenu?
Yeah, tulitarajia ushindi. Yeah.
Ndio kitu ambacho mlijipanga nacho.
Ndio kitu ambacho tulijipanga.
Unajisikiaje lakini kuwa miongoni mwa wachezaji ambao tukizungumzia Singida siku hadi siku, namna ambavyo mnaipambania Singida Black Stars licha ya matokeo ambayo ya kupanda na kushuka mchezo ulioisha. Kwa kama mchezaji unajisikiaje?
Hii ni ligi na ligi ni ndefu na mechi ni nyingi. Kuna sometimes mnaweza mkashinda, kuna sometimes mnaweza mkapoteza au mkadraw. Kwa hiyo inatokea na hii ni hali ya mchezo. Tulipata matokeo mabovu mechi mbili zilizopita, lakini tumepambana, tumehakikisha kwamba tunarudi kwenye fomu yetu. Ndio maana tulikuwa tumekuja hapa ili kushinda huu mchezo. Yaani kwa hali yoyote ile itakuwa tushinde huu mchezo. Na
Kwa nini kwa hali yoyote?
kwa hali yoyote ilibidi tushinde mchezo.
Ulikuwa na umuhimu sana?
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ya matokeo tuliyopata hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo hatukutakiwa kudrop, tulitakiwa turudi au tu maintain tulipokuwepo.
Hapo exclusive huko ndugu yangu. Una mpango wa kuondoka Singida kweli? Kwa timu zote ambazo umecheza Burundi, tumeona umerudi Tanzania, umecheza Coastal Union, unaichezea Singida Black Stars. Ni timu ya namna gani kwa upande wako?
Ni timu nzuri na wachezaji wazuri na wote wanajua mpira. Anayetoka, anayeingia, yaani timu ambayo imejiandaa. Kwa hiyo nampongeza sana aliyewekeza.
Bosi aendelee kuwekeza.
Ni bosi ya. Aendelee kuwekeza.
Mchezo unaofuata dhidi ya Young Africa, bado mnaendelea kusalia hapa Dar es Salaam. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaaje kuelekea mchezo huu nao pia pengine tuseme ni mgumu kwa upande wenu?
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kwa ajili ya huo mchezo kupambana. Kwa pambana ili tuweze kupata pointi 3. Mengine yote huko nje ya haya hatuhusu, lakini sisi tumejiandaa ili kuweza kucheza huo mchezo kutafuta pointi 3.
Mipango mikubwa ya uongozi na klabu ni kuelekea michuano ya kimataifa. Sasa hivi tunaona mnapambania ndani ya top 4. Nyinyi kama wachezaji mna malengo gani kulingana na yale ambayo klabu inayatazama?
Ya, malengo yetu ni kuwa top 4, kuwa bingwa na kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunapambana kwa hali yoyote kwa katika zile nafasi za nne juu. Yeah. Kwa hiyo kwa hali yoyote inabidi tufanye kwa nguvu zetu, jitihada zetu, wachezaji na makocha ili kuhakikisha tupo top 4.
Leo umebeba tuzo hapa mchezaji bora, man of the match, Jonathan Sowah ni nyota mpya mmeungana naye. Una lipi la kumpongeza kwanza, tuanzie hapo?
Nampa hongera kwa sababu anapambana, ni striker mzuri. Yeah. Amestahili kabisa kupata tuzo hii.
Anaofa vitu vingi muda mchache sana. Pengine unafurahia uwepo wake ndani ya timu ya Singida?
Yeah, tunafurahia uwepo wake sababu ana mechi 3 na ashafunga goli 2, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na nampongeza sana.
Next match utaiona hii ikija kwa upande wako?
Inakuja mapema tu.
Lazima hiyo.
Lazima.
Sawa bwana, hongera sana.
Asante sana.